Hii ndiyo picha halisi. Maisha ya wakazi wa Kericho, kaunti ya Nyeri yamo hatarini kwa sababu ya maji ya mto huo ambayo yamechafuliwa na maji ya taka ambayo sasa yamepata mahali pa kuhifadhiwa kinyume na taratibu zilizopo. Maji hayo humwagwa hapa bila ya kujali wenyeji ambao hutegemea maji ya mto huu kwa matumizi ya nyumbani. Maji sasa yakiwa yamegeuka rangi na kupata taswira hii.
Nataka kuuliza serikali, watu wa NEMA wako tu katika viti wakizungusha viti katika maofisi kwao ndani, hafikiri mambo ya mwana maskini.
Wenyeji wanalalamika kuwa hali imewatatiza kwa muda mrefu, haswa watoto wao wadogo ambao wana mazoea ya kuchezea maji hayo.
Tuko jiani, maradhi yako mwilini ni vile hajachipuka. Hii kitendo hichi cha huyu mtu kukuwa unachafuliwa jinsi hivi na hawa watu wa Nyewasco kutoka Nyeri ni kitendo kibaya sana, kwa maana hii sio safari yake ya kwanza. Haya ni mambo huwa wanafanya kila wakati. Sehemu hii ni sehemu ambayo iko na watu wengi sana.
Wanaishtumu kampuni ya maji na maji taka ya Nyewasco kwa kupuuza malalamishi yao na sasa wanaomba NEMA na Wizara ya Afya ya Umma kuingililia kati. Otieno Morin, Citizen Nipashe.